Refresh.
Alright, so tukirudi kitaani sasa tukasikiliza walimwengu what they have to say. Na mada yao leo bwana, wanataka kuzungumzia ishu nzima ya wasanii ambao wanaingia makubaliano na baadhi ya kampuni kwenye upande wa kuwafanyia matangazo au promote au kuwa brand ambassadors wa brand zao na vitu kama hivyo, and then later on inakuja kuleta shida ikija kwenye upande wa malipo au kumalizia malipo. Tumeona mfano hai, Zuchu ni msanii mmojawapo ambaye aliwahi kulalamika pia, and also Vanessa Mdee juzi tu kupitia Twitter page yake naye alizungumza pia na kulalamika. Kwa hivyo hebu tusikilize walimwengu wao maoni yao ni yapi.
Yaani hapo saa nyingine tunaweza tunalalamika labda kwa sababu hao watu ambao wanawapa hiyo promoter ndio wanawafanyia. Unaweza ukawa unakuta wao wanatimiza kila kitu kwa sababu tayari ameshakutangazia tangazo lako, tayari ameshakamilisha kila kitu, ila hao wenyewe
Kazi yoyote bila kuisimamia mwenyewe kuwa madhubuti, kwa hiyo unaweza kukuibia kwa hiyo kazi yako, alafu kila siku utakulalamika. Itabidi kazi utakapotoa uisimamie.
Kama mimi naingia ubia na wewe, na maana tunakubaliana, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi liwe hivi. Na maana kama natokea kuna tafalani, na maana basi hakuna makubaliano ambayo ni mazuri yako sahihi.
Labda tuseme ni hao watu wenyewe ambao wanawafanya hivyo sio waaminifu.
Wanalalamika pesa hawana. Wana nini? Maisha yenyewe magumu.
Naweza msanii akawa amefanya kila kitu anachokiweza, lakini pia huwezi kuforce wakulipe kama wao wenyewe hawataki.
Watakuwa wamekanyagiana huko, ndio maana hela hazitoki.
Ndio hivyo akanyagiana kwamba yule bwana nyenze mvule, mvule nyenze, kimekonda kimerudi, unajua akanyagiana mada stoke.
Yanayotambua kwamba mwenyewe kama analalamika, na maana labda na wao kuna vitu ambavyo wanakuwa hawaendi navyo sawa.
Kama Zuchu ni chapa kubwa, mfano umemweka kwenye sabuni, kila mtu atanunua kwa sababu hiyo ni chapa, ni ya nani? Ni ya Zuchu. Kwa hiyo natumaini inaweza, kama ni kitu kibora, kinaweza kikaleta matokeo.
Anachofeli ni kwenye mipango tu, yani au sio bwana? Mipango yao midogo, waongeze tu plani au vipi bwana?
Refresh.